Japo sasa hapo kidogo unaweza kukuta labda muda wa warm up, labda watu walienda kucheza na nyavu, walipiga piga mashuti.
Ehe, ndo hivyo. Kwa sababu kama mechi haijaanza lazima line 1 line 2 wagawane magoli kwenda kukagua nyavu zipo
Yeah, line 2. Yeah. Yeah.
I say
sana vitu kama
Kwenye ile pitch feeling, muda wa pitch feeling
kiukweli
yeah.
lazima mkakague.
Lazima mkague. Sasa kwenye hiki ambacho tunakizungumza, kwanza kwa wale wadau ambao wanaungana na sisi muda huu, hii ni Kipenga Xtra East Africa TV, EastAfricaRadio, Kevo yupo hapa ndani. Unamsikia pia Samu Rashid Wakanda, mimi ni Ibrahim Kasuga. Kwa ndugu zetu wale ambao wanatazama kupitia East Africa TV, unaweza kumshtua ndugu yako mwambie aungane nasi kupitia YouTube channel yetu East Africa Radio pamoja na Facebook waweze kututazama huko, kwa sababu leo kwa upande wa East Africa TV kuna kipindi maalum kutoka Ruangwa mkoani Lindi kule, ikiwa kuna shughuli kule ya Tacates. Kwa hiyo kwa kutaka kututazama unaweza kutazama kupitia YouTube channel yetu, lakini pia vile vile kwa upande wa Facebook na tunatazama moja ya tukio ambalo jana limeleta utata mwingine mkubwa kutoka kwa upande wa waamuzi kutokana na kadi nyekundu ambayo ilitoka kwenye mchezo kati ya Namungo ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Simba. Sasa kutokana na mfululizo wa matukio hayo, aliyewahi kuwa mwanasheria wa klabu ya Young Africans ambaye pia ni mwanachama wa klabu ya Young Africans, Patrick Simon. Patrick Simon yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika hapo jana mara baada ya mchezo. Na ambacho alikiandika Patrick Simon, mbona Uchebe kanikaa ndugu zetu wa Singida. Alichokiandika Patrick Simon ni kwamba kupitia Instagram yake kaandika, ukweli usiofichika ni kwamba Yanga na Simba zimekuwa kubwa na zenye nguvu kuliko mamlaka za soka nchini. Wasimamizi wa soka letu wako tayari kuzibeba hizi timu ili kuwafurahisha watu kuliko kutenda haki. Kadri muda unavyosonga, ligi inayoitwa ya nne kwa ubora barani Afrika inazidi kuwa ligi ya vituko kiasi kwamba inakuwa aibu kuisifia mbele ya watu wenye akili. Pakubwa hapo. Waamuzi wa mechi ya leo wamechezesha kwa maelekezo mpaka wao wenyewe wameona aibu kwa vituko walivyovifanya. Sawa bwana. Waamuzi hawafanyi makosa kwa bahati mbaya kama wengi wanavyodhani, bali wanatekeleza maelekezo waliopewa. Muda umefika wa kuvunjwa kwa kamati ya waamuzi Tanzania pamoja na waamuzi wote, kwani hawana mchango wala msaada wowote katika maendeleo ya soka la nchi yetu. Shame on you waamuzi. Justice for Tanzania football. Huu ni mwandiko wa Patrick Simon. Sawa bwana, mwanasheria wa zamani wa timu ya wananchi Young Africans.
Yeah.
Patrick Simon amejimwaga
Hivi ashakuwa mwanasheria wa zamani?
Patrick hayupo Yanga au uongo ndugu yangu wa Yanga?
wewe uliona hiyo kauli hayupo Yanga imethibitishwa na nani?
Sio imethibitishwa. Patrick Simon hayupo Yanga.
Au umuone kwenye matukio au Yanga walishasema officially?
Okay, tufanye hivi. Kama Patrick Simon yupo Yanga, na mimi sina watu wangu Kevo, Patrick Simon hayupo Yanga.
Sasa wewe unaijua Yanga kuliko mimi Kasuga.
Sasa mimi nimethibitisha kwamba Patrick Simon hayupo Yanga.
Hayupo.
And mind you, kama Patrick Simon ingekuwa Yanga, kwa sababu kwa hii alichoandika Patrick Simon, maana yake Yanga ananufaika na TFF.
Yeah.
Kama hapo ukiona Simba na Yanga, TFF wanazilinda yani mpaka
Yeah. Kwa hiyo kwa kuwataja Yanga amezidi kujiweka mbali.
si hapa kwamba ukweli usiofichika ni kwamba Yanga na Simba zimekuwa kubwa na zenye nguvu kuliko mamlaka za soka nchini.
Yeah.
Wewe upo Yanga sasa hizi unakuwa umetoa siri sasa.
Hii imefungua kodi. Yaani hapa
Lakini pia kama angekuwa Yanga angeandika ili andiko aliloandika kesho asubuhi au leo tayari angekuwa kashaitwa kamati ya maadili, watu wakacheze naye.
mapema kamati ya maadili.
Patrick Simon ameandika kama mtu huru kwa mimi ninavyojua saizi kama mdau.
Mdau sasa hivi amekuwa mdau.
Sasa Patrick Simon anatia uzito kwa sababu yeye si mdau mdogo, ni mdau mkubwa.
Mdau mkubwa
Alikuwa ndani juzi tu hapa.
Kumbe ukitoka Simba na Yanga akili inarudi.
kwamba Patrick akili alikuwa haipo.
Kwa matukio aliyokuwa anayafanya.
Patrick anaandika tu tokea yuko Yanga.
Kwa matukio aliyokuwa anayafanya kipindi kile kutetea mikataba ya Kagoma, haikuwa sahihi.
Kwamba kutoka Simba na Yanga unaanza kuona mpira.
Ukitoka Simba na Yanga ubongo unakaa sawa. Unaanza sasa kuona mpira, unaanza kuenjoy sasa.
Andiko la Patrick Simon. Huyu ni mtu ambaye tunapaswa kumzingatia.
Yaani andiko la wakili limekuja kuonyesha kile kitu ambacho week out week in mimi nilikuwa nalia na waamuzi. Waamuzi sasa hizi ni kama wanachezesha kwa maigizo na wameenda mbali zaidi, wanashindwa hata kutafsiri sheria za mpira wa miguu. Kwa sababu kama mwamuzi umepokea maelekezo, subiri muda ambapo unaona maelekezo yako yatafanya kazi vizuri, unayafanyisha kazi. Lakini sasa unafanya maamuzi pengine mpaka hata hao watu ambao unawabeba wanabaki wanakushangaa. Tunaongelea Namungo na Simba ya jana.
Nikurudishe nyuma Namungo na Dodoma Jiji. Uwanja huo huo yalifanyika maamuzi ambayo kama tungekuwa tunaipenda hii ligi yetu na kuithamini kuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika, tungeanza kukaa kufanya vikao. Ila kwa sababu ilikuwa ni Namungo na Dodoma Jiji, tukio limekuwa dogo kuliko hata tukio la jana.
Hapa tulizungumza na hapa tulizungumza kwa kusema kwenye ubinafsi wa Simba na Yanga, kwa
Na hapa tulizungumza kwa uchache wake.
Yeah.
sababu jambo lilikuwa liwahusu wao, hawakulibeba.
Hawakulibeba.
Na halikuwa kubwa.
Yes.
Lakini ona jambo la jana, kwa sababu kama ile ya Namungo tulitolea mfano wa mechi ya South Africa na Senegal.
Yeah.
Ndio.
Sawa, tulitolea mfano wa mechi ya South Africa,
Na Senegal
Nasema.
mechi pekee ya FIFA ambayo inawezekana kwenye historia imewahi kurudiwa, ambapo FIFA waliamini ile mwamuzi alienda na matokeo yake.
imewahi kurudiwa. Yeah. Yeah.
Ule ni upangaji wa matokeo. Haiwezekani kashika mchezaji wa timu nyingine, mwamuzi akaweka penalty kwenda kwa timu nyingine, lakini jambo alikuchukuliwa kwa uzito.
Yeah. Uzito wala nini?
Na ndio maana nasemaje, Patrick Simon kwa sababu saizi inawezekana hana sehemu ya kukamatwa popote, sio kiongozi wa mpira.
Yeah.
Hichi alichotuandikia ni kikubwa na kinafikirisha.
Na kinatia kabisa huzuni kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Kwa sababu kama anasema waamuzi wanachezesha kwa
Maelezo.
Maelekezo
maelekezo.
Yeah.
Patrick Simon ameandika kwamba Simba na Yanga zimekuwa kubwa
kuliko mamlaka.
Kuliko mamlaka.
kuliko mamlaka za soka.
Na najua bahati nzuri ni kwamba ameongea vitu ambavyo sisi wenyewe tushai kushuhudia. Kuna baadhi ya matukio ambayo watayafanya Simba na Yanga, mamlaka za soka zimekuwa zikiyapaka mafuta, then mwisho wa siku linaisha katika namna ambayo huwa tunaipenda sisi, namna ya busara. Kwamba hizi ni Simba na Yanga, acha tutumie busara zaidi badala ya sheria na taratibu za mchezo unavyotaka. Kwa hiyo hichi alichokiongea Patrick kwa kiasi kikubwa mimi nataka nimuamini kwa sababu ifuatayo. Patrick amekuwa kwenye system ya mpira, sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, tunaongelea almost miaka 5 na kuendelea huko.
Tangu kipindi cha kina nani Mshindo.
Ya kina Mshindo Msolla, na nimeweka hiyo duration almost miaka 5 na kitu hivi. It means njia zote ambazo Simba na Yanga wanapita nazifahamu. Leo kuja kutuambia kwamba Simba na Yanga ziko juu ya mamlaka, anathibitisha kile ambacho watu tumekuwa tukikiona, lakini chini yake amekuja kupigia mstari kwa kusema kwamba waamuzi wanachezesha kwa maelekezo. Ukisha kuwa ndani ya system ukatoka na kutuambia sisi kwamba watu wanachezesha ndani ya maelekezo, it means wewe una ushahidi wa hicho kitu.
Sisi tunakuamini.
Sisi tunakuamini kwamba sababu umeshawahi kukaa sehemu ambayo umeona hayo matukio yakitendeka.
Ndio.
Kwa hiyo hicho alichokiongea Patrick, inawezekana kwa namna moja au nyingine kikawa kimetolewa tu na mtu akasema ni mdau wa mchezo, lakini Patrick ameuishi mpira ndani ya hizi klabu ambazo tunaziona kwamba mara nyingi zinapata favor ya busara.
Na unajua Patrick pia sio tu kuishi, alikuwa akiongoza Yanga kwenye kusimamia baadhi ya mambo ya kisheria.
Mm. Yeah. Mm.
Ameshaenda TFF.
Yeah.
Ameshakuwa na kesi za kina Morrison, si ndio?
Mm.
Ndio.
Kesi ya Dube alikuwepo.
Pia naye alikuwepo.
Alikuwepo.
Ameshakuwa na, kwa hiyo anajua
Alishakuwepo kwenye kesi ya Yanga kuondoka uwanjani mapema kabla ya mchezo.
mapema kabla ya mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua. Sasa tunapata mapumziko mafupi, ni kuombe radhi tu kwamba baadhi ya vitu hautavipata kama ambavyo kawaida au utaratibu huo unakuwa, kwa sababu kuna changamoto kidogo ya kiufundi na
Anaijua.